Ya tena narudi hapa kama mheshimiwa wa bunge la Likoni la Mwananchi. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Samson Kola, ambapo nilikuwa nimetangaza kuwa 2022 nitakuja kuvie for MP, for MCA. Nilikuwa nimetangaza kuwa nitakuja kuvie for MCA Timbwani Ward, lakini because of political interest I was forced to shelve my ambition. Nipeane mwenzangu naye akaangalie mbele. So come 2027, my friend, mimi naomba, it's my request, tuangalie mbele na kijana ndio kiongozi. Najua nikisema kijana mnaangalia kwa juu mnasema kijana kwa anatunyanyasa, lakini vijana hawafanani. Nikisimama hapa sasa kuongea mambo ya rais, President William Ruto, me I voted for you. Mimi ni UDA damu kabisa. But there is no any other leader in this republic who can fix the economy of this country other than William Samoei Ruto. The reason being, you are the longest serving leader in this republic. Tangu ingie kwa siasa hujaikaa nyumbani. So William Ruto, wa Kenya wanakuamini. Hii mambo ya economy tunalia. Ni kweli mimi nilikupigia kura, but the reality lazima isemwe. Kweli Wakenya wanaumia. Hata mimi mwenyewe nikisimama hapa hivi, there is something I'm being itched. Familia yangu inaangalia nyuma, inasema kijana wetu ako Mombasa na wanataka ikifika jioni nao wapate hata kanyama nao kunywa supu wasikie vizuri. So President, mimi nakuomba hebu kaa chini na baraza lako la mawaziri, panga vizuri. Kuna wale watu uliweka pale kama Musalia Mudavadi, watu wako na uzoefu wa uongozi, so kaa nao pale wakuelekeze mahali Kenya inataka iende. Nikijaribu kurudi sasa upande wa uongozi sasa wa nchi, nataka niongelee upande wetu wa Azimio. Azimio, sisi Raila Odinga, wewe kweli, mimi kulingana na mimi, wewe si kiongozi, wewe ni mwanasiasa. Raila Odinga, you are not a leader, you are just a politician. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe unapata chance kama ya 2022 ilikuwa ni chance 100%, 99.999% ilikuwa wewe uingie kwa rais, 0.000 ilikuwa wewe uanguke, lakini ilikuja vipi ikawa overturned? Hiyo 0.00 imegeuka sasa ikawa 99.999, imegeuka kwa Ruto imekuwa 99.999, akaingia kwa urais. So Raila Odinga venye mheshimiwa ametoka hapa amesema usipojipanga na utapangwa. Na politics of ethnicity na self interest na egocentric, self-centered Raila Odinga. Mheshimiwa amesema uongozi si lazima awe ni Raila Odinga, uwe rais. Mzungu alisema you cannot do the same thing the same way and expect the same result. Raila, please try to change your game. Sasa tukiangalia spika wa bunge hii saa hii wa Kenya ni Mheshimiwa Moses Wetangula. Wetangula amesimama na wewe kila mwaka, kila election, lakini sasa angalia Wetangula kwa wapi saa hii. So please mark this saying that goes, you can't do the same thing the same way and expect the same result. Raila Odinga, kama unataka kuongoza hii Kenya, try to look for another leader. Wewe kweli hata kama ni Mungu kweli alikataa. Wewe jaribu kutafuta mtu mwingine aingie pale na uongozi utapata. Mimi nakumbuka 2017 William Ruto alikuja akasimama kwa press akasema, watu wa NASA kama mnatafuta flag bearer, msipoleta mtu mwingine kando na Raila Odinga, sisi tumepita asubuhi. Na alisema ukweli. Venye mlikuja mkaenda retreat mkarudi akatangazwa Raila Odinga ndio flag bearer wa NASA. William Ruto alisema hii kitu imeenda. Tulikuwa tunafikiria mnaletea Kalonzo ama Musalia Mudavadi. Kwa sababu gani? Raila Odinga wanajua game zake na William Ruto amefanya kazi na wewe, anakujua vizuri na wewe unajua weakness zake, lakini wewe hujui weakness za Raila za Ruto zote, lakini yeye anajua zako. So ndio maana hata ulikuwa na Uhuru Kenyatta na ukashindwa na William Ruto. So Raila Odinga, kama unataka kuongoza hii Kenya, uko na vijana wazuri pale kwa Azimio ambao wanaongoza hii Kenya. Mambo ya kila wakati unasukuma na akina Junet. Junet wako na interest yao, anakusukuma hivyo, anajua mimi narudi sooner, nisimama ubunge. Akishaingia hivi, wewe mambo yako yamesahaulika. So mimi nakuomba Raila Odinga, kama 2027 jaribu tumia mbinu nyingine, jaribu kutafuta mtu mwingine, Azimio mpate uongozi. Ni hayo tu.